Jamaa wakaoana, wao kwenye honeymoon. Kwa hiyo wakaingia sasa siku ya pili, ya tatu. Sasa jamaa akatangulia kwenda kupiga mswaki, akachukua ile dawa ya meno. Kwa hiyo akabonyeza pale katikati, chap, ya kwenye mswaki. Mama mke wake akaja, lakini na wewe bwana, ona mshamba namna hii, kwa nini unaminya katikati? Kwa hiyo yeye anataka ianze kuminywa chini, iende taratibu taratibu. Na sisi wanaume tulivyo, jamani, huwa hatujalijali. Yani swala sio kuanzia wapi, swala dawa imetoka. Swala ni dawa imefanya nini? Imetoka. Kwa hiyo wewe mshamba pale, yani unaniita mshamba wewe, unaniita mshamba wewe, pale pale ndoa ikavunjika. Yaani ningekuwepo mimi ningemwambia hivi, basi tununue dawa mbili, moja ni ya kwako, nyingine ni ya kwangu. Sasa wewe anzia unakotaka na mimi nianzie ninakotaka, kila mtu na dawa yake. Nikianzia juu uwe na amani, nikianzia katikati uwe na amani. Tuwe na uwezo wa kukaa na kutatua migogoro. Kweli wakati mwingine hata vitu vingine ni vidogo sana, lakini tusipokuwa makini vinaweza vikaleta vurugu katika ndoa zetu. Mungu na atusaidie. Mungu na atusaidie. Alafu jue jinsi ya kumwelewa mwenzako. Unajua shida nyingine kubwa, hatuwaelewi wanawake na wanawake hawatuelewi. Yaani anakuja anakuambia mume wangu sina nguo. Ukifungua kabati imejaa. Sema matatizo. Hawa jamaa bwana anataka yani waende na fashion yani kila siku. Yani kwa kweli sisi Mungu ametupa neema. Yani kama una nguo zako, wanaume tunaweza kukaa miaka miwili hatujanunua nguo mpya. Ni kuifua, kupiga pasi na tunadunda na wala hatuna shida. Lakini wenzetu sivyo. Sasa lazima tuelewe yetu tofauti tofauti. Mimi kuna wakati ambapo mwingine nako bana, yani inabidi nijikaze. Wakati chakula kinaletwa mezani zinapangwa pale. Alafu na njaa, analeta nani hapo la kwanza, ya pili, nini analeta, alafu anaanza kuzipanga. Alafu vijiko vinanyooshwa. Na nina njaa, wewe inabidi ujikaze tu, ndivyo walivyo. Sasa nasema kijiko kimenyoka hivi, dishi na pango sijui nini. Maana usipokuwa makini pale pale unaharibu. Mimi bana yalinikuta wakati nilikuwa nasoma. Sasa tunakwenda sokoni, sisi wanaume ni watu wa chap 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 chap. Hizi ni nyanya, pima kilo 1, viazi pima. Sasa akina mama nyanya kilo ngapi? 2000. Wewe imefika lini 2000? Sasa mimi na shughuli anauliza na anaitoa pesa ni mimi. Imefika lini kilo 2? Na vitunguu navyo 1500. Nyie jamani. Yaani juzi tu 1000. Hivi wala sio venye twende kwingi. Kwa hiyo tunatoka nyumbani tunacheka, yani kurudi tumenuniana. Sasa nikagundua mtindo mwingine. Nilikuwa nasoma na kwenda na kitabu, nabakia kwenye gari, haya nenda sokoni. Nasoma, haya nakuja. Anafungua buti. Haya weka. Bado kesi ikawa ndogo. Anakwenda tena anaendelea kusoma, kwa hiyo hajanipotezea muda, ikapunguza kidogo, lakini nikasema hii kesi hii.
Nikasema sasa ninamfundisha gari. Nikamfundisha gari akaelewa. Aende sokoni akae masaa 2, masaa 3. Kwa hiyo tutakwenda wakati ule ambapo naona ya kwamba sina shughuli ya muhimu, kwa hiyo kesi ikaisha. Azunguke wewe nyanya zote, asiangalie wewe. Na sio kana kwamba unajifanya shughuli zipo kweli, mambo ni mengi, kwa lazima ujue namna ya kutatua migogoro, kila mmoja awe na amani. Tunasema win-win situation, shinda shinda, huyo apate haki yake na mimi nipate haki yangu, tusisumbuane. Wa kwenda taratibu aende taratibu, na mwenye kwenda kasi usimlazimishe mwende kwenda taratibu, aende kasi. Na unayekwenda taratibu vile vile uwe makini, na mimi usimlazimishe sana niende taratibu. Kwa hiyo tuwe namna ya kujuana na kutatua matatizo, tutakwenda vizuri sana tukielewana. Ukimwelewa mume wako na mume wako akikuelewa. Kama kuna jambo ambalo huwa sitaki masiara ni kwenye swala la misosi, na ule muda wa kula unajulikana pale nyumbani ya kwamba chakula cha mchana kitalika saa ngapi na cha jioni huwa tunakula kabla ya taarifa ya habari ya saa 2. Kwa hiyo tafadhali mama, yani ndivyo ndivyo. Kwa hiyo anajitahidi mchanga wake. Kwa hiyo ni kwamba sasa hapo tena mmeshakubaliana na namna hiyo, chakula unakileta mezani saa 4 usiku, migogoro tayari. Kwa hiyo kuna vitu vingine viko kwenye uwezo wetu. Mungu atusaidie ili tuweze kutatua, tuweze kwenda pamoja. Haleluya! Mungu wa mbinguni atusaidie, na inawezekana kabisa ndoa zetu zikawa na amani, zikawa na furaha, zikawa na upendo, na huo ndio mpango wa Mungu. Mungu atusaidie tumpige shetani na ila zake na mipango yake yote. Ndoa zetu ziwe ni paradiso, ndoa zetu pawe ni mahali pa amani, tuweze kumwabudu Mungu kwa furaha na amani na upendo, tuweze kumtumikia Mungu kwa furaha na upendo. Haleluya! Tumpige shetani naye atatukimbia. Usimpe shetani katika maisha yako.